Sawa bwana, ni shirika la utangazaji Tanzania pekee ndilo ambalo saizi linanipa fursa ya kuweza kuconnect na wewe kwa ukaribu na kiurahisi kabisa, au sio bana? Nikukaribisha sana ndani ya TBConline. Nikwambie kwamba kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii tunatumia TBConline kwenye Facebook, Instagram pamoja na mtandao wa X maarufu kama Twitter. Kama hauja subscribe pia nikukumbusha na nikwambie kwamba ni wakati sahihi saizi, haujachelewa. Na leo tumefanikiwa kama kawaida kupiga hatua zetu ambazo zimefanikiwa kumfikia kwa ukaribu kabisa Mama Kimbo, mmoja kati ya waigizaji mahili wa tamthilia za Kibongo, naweza nikasema hivyo. Kupitia saluni ya Mama Kimbo alifanya poa sana. Swali langu ni kwamba je, imekuwaje Mama Kimbo baada ile saluni ya Mama Kimbo hatuja kuona tena popote rafiki yangu, zaidi ya tu mishemishe zako na kwenye mitandao ya kijamii? Imekuwa vipi Mama Kimbo?
Nimeonekana kwenye tamthilia moja inaitwa Nazibubu, nimeonekana, lakini hizo kazi nyingine sionekani kwa sababu mshiko, wanashindwa hela yangu sasa hivi. Mimi tayari Mama Kimbo tayari na jina kubwa, brand yangu ni kubwa, kwa hiyo lazima malipo yangu yawe makubwa. Kwa hiyo wanashindwa kunilipa. Problem yao ni kwamba wanashindwa kunilipa. Sio kama hawanifuati, wananifuata sana na wanakuja kibao kunifuata. Wanataka kazi yao mimi nicheze, lakini nashindwa, tunashindwana kwa sababu ya kipato.
Unamaanisha kwamba kipato chako ama malipo ambayo unahitaji wewe ni makubwa zaidi ya wao wanashindwa kuhandle?
Wanashindwa kuhandle malipo yangu.
Mwanzo wakati unacheza ile saluni ya Mama Kimbo ilikuwaje mpaka wakaweza kuweza kukulipa na ukaweza kufanya kazi?
Producer wangu alinilipa vizuri kwenye saluni ya Mama Kimbo na nikafanya kazi nzuri kama mlivyoiona. Lakini sasa hao maproducer wengine ndio wanashindwa, sijui wanakwamia wapi.
Kwa namna hiyo ina maana kwamba tutegemee Mama Kimbo tutamuona tena kwenye tamthilia yoyote mpaka pale ambapo malipo yatakapofikiwa kwenye sehemu ile mwafaka.
Ndio hivyo hivyo, yani malipo yakifika muafaka tunafanya kazi, hakuna shida. Lakini mpaka malipo yawe mazuri.
Okay.
Yeah.
Hii inaleta tafsiri gani kwa watu wengine ambao tuko nje ya hili soko? Hatufahamu kama maybe kumbe inafikia hatua kuna baadhi ya wasanii wanashindwa kulipwa kwenye kile kiwango ambacho wanahitaji ili mradi waweze kufanya kazi na baadhi ya maproducer. Sisi tunaamini kwamba sanaa inalipa, tunaamini kwamba wasanii wanapata pesa. Mama Kimbo leo unashindwa kufanya series kwa sababu ama unashindwa kufanya tamthilia kwa sababu producers hawajafika kwenye kiwango chako cha malipo. Ina maana hili soko kumbe halina pesa.
Soko lina hela, lina pesa, kwa hela ipo, la sipokuwa maproducer wenyewe ndo wababaifu. Maproducer ndio wababaifu. Hawataki kulipa wasanii. Maproducer ndo mtihani.
Producers kumbe ndo mitihani.
Producers ndo mitihani. Kulipa wasanii na kwa shughuli mpaka umpate mtu kweli kweli ndo anaweza kukulipa, lakini hivi hivi inakuwa mtihani kwa kweli.
Kumbe inawezekana baadhi ya wasanii ambao tunawaona kwenye series ni kwa sababu tu labda wana passion na wanapenda kufanya hicho ambacho wanakifanya.
Inawezekana wanalipwa wao, inawezekana wanalipwa, inawezekana ni passion yao kutaka kuonekana tu bila hela, sijajua, lakini ndo producers wana mtihani kwa kweli.
Okay.
Yeah.
Kwa kile ambacho ulikitengeneza mtaani, ukatengeneza fan base kubwa sana, ukatengeneza uaminifu kwa watu, auhisi kama pengine watu wanakudai tofauti na wewe jinsi ambavyo unahitaji pesa nyingi ili mradi uweze kuonekana, au unahitaji hicho kiwango cha pesa ambacho unakihitaji ili uweze kuonekana? Uhisi kama watu wanakuhitaji zaidi ya wewe unavyohitaji hiyo pesa?
Wananihitaji, mashabiki zangu wananihitaji na wamenimisi sana, lakini nitaonekana inshallah, nitaonekana tu. Atafika tu producer mmoja, dau langu nalolitaka atanipa, nitafanya kazi, kwa sababu wanakuja wengi, sio kama hawaji, wanakuja wengi. Kwa hiyo kuna mmoja tu atafika bei kama alivyofika kwenye Nazibubu. Kwa hiyo kuna mwingine anaweza akajitokeza akafika bei tukafanya kazi.
Wewe Mama Kimbo unapangaje kiasi chako? Ni wewe mwenyewe unakaa au una management unasema kwamba sasa hivi Mama Kimbo haufanyi kazi bila kiasi fulani?
Na management. Na management. Management yangu ndio imenipangia kiwango cha kucheza.
Mama Kimbo bana jamani ana management. Kwa hiyo mtu wote akikuhitaji huwa anapitia kwenye management kwanza.
Apita.
Ambie watu ambao pengine wana mitazamo hasi juu yako. Mama Kimbo bana, Mama Kimbo yule mama, Mama Kimbo anaongea wewe, Mama Kimbo unamjua? Mama Kimbo, Mama Kimbo hatari. Hawa unawaambiaje? Waambie ili mradi waweze kuelewa Mama Kimbo ni mtu wa aina gani. Original Mama Kimbo uhalisia wake uko vipi?
Mama Kimbo ni mama tu wa nyumbani, mwenye familia yake, mwenye upole wake, mwenye maadili yake, lakini sio kama wanavyodai, wanavyofikiria wao kama ni mpayukaji payukaji tu, labda muongea ovyo ovyo. Hapana, ile ilikuwa ni character tu niliivaa na niliivaa vizuri, nilivaa husika, yani nilipeleka ujumbe kwa jamii inavyostahili. Ndio maana watu wanafikiria mimi niko hivyo, lakini sivyo nilivyo. Sivyo hivyo nilivyo kabisa yani. Yeah.
Kuna namna ambavyo pengine labda ulishai kujutia kutokana na uhusika ambao umewahi kuuvaa ambao umekutengenezea hiyo Mama Kimbo ukasema kwamba da kweli inanipa faida, lakini kuna upande fulani kidogo inaniumiza au inanipunguzia kitu fulani?
Hapana, sijawahi kujutia.
Sijawahi kujutia, na karakta yangu ya Mama Kimbo naipenda sana.
Kweli?
Penda mno, naipenda sana. Tena naipenda kutoka kwenye moyo wangu yani.
Usiniambie mama.
Na ndio maana niliperform inavyostahili kwa sababu ni karakta ambayo naipenda mno. Yeah, kwa hiyo haijawahi kuniboa hata siku moja.
Mimi nataka nikupe hongera na nikupe pongezi nyingi sana kwa jinsi ambavyo umefanikiwa kupambana kipindi kile cha maneno maneno mengi kuhusiana na ndoa ya mwanao Raya na mume wake Barnaba, ndivyo? Hongera sana kwenye hili.
Asante, asante sana.
Okay.
Asante.
Kuna time ambayo ulishawahi kujuta kwamba kwa nini mwanangu ameolewa na mtu maarufu?
Hapana, sijawahi kujutia. Sijawahi kujutia hata siku moja na sitoweza kujutia hata siku moja. Yeah.
Kipindi kile wakati anatokea yale ambayo yalikuwa yanatokea na watu wanakuona kama wewe kidogo ni mkorofi, unaona unasema Mama Kimbo ni mkorofi, kwako ilikuwa inaleta mtazamo gani?
Kwangu ulikuwa si mimi mwenyewe nilikuwa naona niko sawa. Mimi mwenyewe nilikuwa naona niko sawa, isipokuwa watu wengine walikuwa wananiona siko sawa, lakini mimi mwenyewe nilikuwa najiona kabisa niko sawa kwa sababu nilichokuwa nikikipigania nilikuwa najua napigania nini. Kwa hiyo nilichokuwa nikikifanya nilikuwa najua nafanya nini. Kwa hiyo nilikuwa niko sawa kabisa. Kwa hiyo sina shida kabisa kuhusu hilo.
Na unawapa sei ipi wa mama ambao pengine labda hawatamani au wanauoga watoto wao kuolewa na wasanii au watu maarufu?
Hamna shida yoyote, ndoa ni ndoa tu, asikwambie mtu bwana. Ndoa ni ndoa, hata mtu maarufu akiolewa na mtu wa kawaida hakuna shida yoyote, ndoa ni ndoa tu. Mtu maarufu awe mtu wa kawaida, ndoa ni ndoa tu. Hakuna shida yoyote, wala hakuna mabadiliko yoyote. Kila kitu kiko sawa kabisa. Yeah.
Ndoa ni ndoa tu.
Ndoa ni ndoa tu.
Kwa nini unasema ndoa ni ndoa tu?
Yaani ndoa ni ndoa, kwa sababu ikishafungwa ndoa imefungwa ndoa tayari pale. Hata haijalishi ni msanii, haijalishi ni mtu wa kawaida, ndoa imeshafungwa, imeshafungwa. Yeah. Kwa hiyo hamna shida yoyote kuolewa na msanii, kuolewa na mtu wa kawaida, haina shida, ni kawaida tu yani.
Hapa katikati pia kama zilitoka story ambazo zilikuwa ni za uongo, kwa sababu hadi leo mambo yako shwari kabisa. Ilisemekana kwamba bana Raya na Barnaba bwana jamani, inakuelekea mbona wanaachana. Pepo kama huu unawaambia nini watu ambao pengine wanazua maneno ya taharuki kama hivi, maybe wanaombea mabaya watoto wako, au maybe kuna namna ambavyo unahisi kwamba wanazungumza maneno ambayo hayako sawa kwenye ndoa wanao?
Hamna shida yoyote, mwanangu na mume wake wako vizuri kabisa. Ile ilikuwa ni kiki tu, ilitengenezwa kiki kwa sababu ya nyimbo yake ilikuwa inakuja, ikatengenezwa tu kiki ile basi, lakini sio kama labda wana matatizo au nini, wala hawana matatizo yoyote, wako shwari kabisa, yani wako vizuri kabisa. Yani hawana shida yoyote wala hawana tatizo lolote, hawana problem yoyote, wako gado kabisa yani.
Bwana huyu ni Mama Kimbo.